Bro, kuna vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha yetu ya kawaida ambavyo kila siku tunapitia. Iko hivi, natamani tujifunze ama tukumbushane. Kwa wale ambao wanajua, natamani tukumbushane, na ambao hawajui, natamani tujifunze kupitia hili pia, kwa sababu ni vitu ambavyo vinatokea katika maisha yetu ya kawaida, ambapo vinatokea kwa ndugu, jamaa, marafiki. Kwa iko hivi, ikitokea mtu ama watu wamekunenea kauli hizi mbele yako kwamba wewe sio lolote na sio chochote na wewe huna msaada kwao, na haitotokea siku moja ukawa msaada kwao ama wakahitaji msaada wako, na hautofika sehemu yoyote, ina maana kwamba wamekukatia tamaa juu ya maisha yako. Nataka nikupe siri moja, usifungue kinywa chako wala usinyanyue kinywa chako na kuweza kuwatamkia maneno yoyote ya kejeli, mabaya ya aina yoyote, yawe mazuri yawe mabaya, hapana. We nyamaza kimya. Kinachotakiwa kufanya, fanya kitu kimoja. Mheshimu kila mmoja kwa nafasi yake, awe mkubwa mdogo, mheshimu kwa nafasi yake. Kuwa mkarimu kwa kila mmoja, kuwa mwaminifu kwa kila mmoja, kuwa mwaminifu wakati wowote, nyakati zozote, kwa mtu yoyote. Kuwa mwaminifu bro. Kitu cha tatu, fanya kitu kimoja, fanya kazi kwa bidii, jitume kufanya kazi sana, na fanya kazi kwa bidii, fanya kazi kwa malengo. Nyakati zikifika zitawajibu zenyewe ama watajipatia wenyewe majibu. Wewe haitakiwi kuwajibu kwa kitu chochote. Nyakati zikifika watajijibu wenyewe ama nyakati zitawajibu wenyewe.